Tukiungana, tukishirikiana na tukiwacha kuzozana na kugombana. Kwa miaka 4 ambazo zimepita, tumeona mambo mengi, vita nyingi, na mimi nataka niulize jameni, mashindano, malumbano dhidi ya viongozi kwa mambo ambayo hayamfaidi mwananchi mdogo inaturudisha nyuma. Watu wengi wameshughulikiwa kwa njia tofauti. Kuna wenye wametolewa katika nafasi zao za uongozi, wengine wamepelekwa kotini kwa mambo ambayo sio ya kweli, wengine mambo haya mengi ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niulize viongozi wenzangu, hakuna haja ya hii mambo yote ambayo yanaendelea ya fujo kati yetu sisi viongozi, tukitafuta yale ambayo yanatufaidi sisi kama viongozi, mpaka ikafika wakati ile mambo ambayo tungefanya ya wananchi hatujatimiza. Maneno ya Big Four ambayo ingepatia nafasi vijana karibu milioni 2, ingetusaidia tuweke pesa kwa kilimo, kusaidia wakulima wazalishe zaidi. Maneno ya universal health coverage ambayo ingesaidia wananchi wapate namna ya kulipa mahospitali. Hiyo kazi yote imekwama kwa sababu tuko na shughuli mingi ya kulumbana. If we had spent the energy, the resources and the time we have spent in fighting our perceived and real political enemies, we would have had enough time and resources to implement the Big Four and other programs that would have assisted millions of ordinary citizens of the Republic of Kenya. I want to request those of us who have opportunity to be leaders in Kenya to spare a thought for the millions who are jobless, for the millions who have no business, for those who sleep hungry. Katika awamu ya mjadala inayokuja, tunataka kubadilisha mjadala. Badala ya kuongelea mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo, safari hii jameni, tuongee mambo ya wananchi na vile watapata kazi na vile tutawasaidia wafanye biashara na vile tutasaidia wakulima pia wazalishe chakula zaidi, tuondoe njaa na tupeleke Kenya mbele. Hiyo ndio tunasema tunaanzia chini, tunapandisha juu, kwa sababu yule ambaye hana kazi akipata kazi, yule ambaye hana biashara akipata biashara, mkulima akizalisha zaidi, sisi wote tutapata nafasi ya kulipa ushuru, tutasimamia mambo yetu ya maendeleo ya Kenya na tutakuwa na nafasi ya kulipa madeni na hatutakuwa tunaenda kukopa kwa Chinese na wale watu wengine. That is the country we all want. So nawaulizeni kama Wakenya, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuungane. Na nawauliza viongozi wenzangu katika taifa letu la Kenya, tutafute namna ya vile tunaweza kushirikiana hata kwenye mashindano. Tushindane, tushindane sio kwa kuwagawanya Wakenya, lakini tushindane kwa sera. Ile mtu ako na mpango zaidi kuliko mwenzake ajieleze kwa Kenya. Those who have alternative ideas and policies and programs, let us not use the criminal justice system to drive our politics. Let us use ideas, programs and policies. Let us compete. Ndio tuweze kuona ya kwamba the best ideas are the ones that will guide our country into the future.